Awali ya yote, kama nikiwa kama wakili wa Vijana Real Estate, tulifanya vitu vya awali ama vitu vya mwanzo ambavyo ni vya kuhakikisha kwamba kisheria vimekaa sawa, kwamba tunaepuka migogoro, migongano na mambo mengine ambayo yanakuwa ni ya udanganyifu. Kwa hiyo mradi umekaa sawa kisheria, mradi umekaa vema kabisa wa serikali za mtaa na hata halmashauri wote, na document zote ziko sawa. Kwa hiyo hizo ramani zinazozunguka mnazozitizama kwa staffs wetu ziko verified na ziko sawa zote, kwa maana serikali imetia baraka. Hivyo basi, kwa niaba ya kampuni ya Vijana Real Estate, swala la kisheria limekaa sawa. Kwa hiyo kinachobaki hapa ni kila mtu kujaribu bahati na kuipata. Kwa sasa hivi bado ni mapema, kwa hiyo tunaomba mtuunge mkono, lakini mambo mengine yote wenzangu watazungumza. Kwa hayo machache niwakaribishe sana kwamba mradi wetu uko sawa kisheria, uko vizuri na kila kitu kimefuatwa na itifaki imezingatiwa.
Nchi yetu inakuwa kwa kasi sana. Ukitizama kusema kweli, kasi ya nchi, tuna prediction zinaonyesha kabisa kwamba tunakwenda karibu sana na 7%, na ni nchi chache sana duniani zinakwenda kwa 7%, to be quite honest, na hasa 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 baada ya COVID-19, kwa sababu ukitizama baada ya 2015 uchaguzi mpya ulivyoingia 2015, tulikuwa tunakwenda kwa projection ya 6 mpaka 7%, lakini COVID ilivyotokea tukatetereka, lakini after that tunakwenda kuanzia 5% mpaka 7% katika nchi chache sana Afrika na duniani ambazo zinakuwa kwa kasi hiyo. Na hii kasi maana yake nini? Hii kasi maana yake hawa watu ambao wako nyuma yangu mimi unaoona, hawa ni majirani zangu, hawa ni watu ambao wamepledge. Tuna viwanja 600 na ngapi?
Na 80.
680 hapa. Hawa ni miongoni mwa watu 680 ambao wamekwisha lipa, unanielewa? Wamelipa fedha zao waje kuwa majirani zangu hapa. Mi tayari ndo nimewambia kwamba nitakuwa mwenyekiti wao. Tutafanya uchaguzi ambao utakuwa ni wa kidemokrasia. Lakini ninachosema ni kwamba kasi ya ukuaji wa nchi inamaanisha kasi ya ukuaji wa miji, ina maana ni kasi ya ukuaji wa wananchi kibinafsi. Kwa hiyo kiwanja kinachouzwa sasa hivi kwa shilingi milioni 2,400,000 hapa, hizi square mita 400 tunazoziuza hapa, ambazo unaziona ni mzaha mzaha.